Naam, 2:08 kwa saa za Afrika Mashariki, Morning Trumpet inaendelea na sasa inakwenda huko Arusha. Mwenzetu Ramadhani Mvungi yuko huko Arusha akiangazia swala zima la milki bunifu. Mamlaka au wakala wa usajili wa leseni na biashara wamekuwa wakifanya ziara katika maeneo tofauti tofauti ya nchi kuhamasisha watu kusajili biashara na leseni zao katika mfumo wa kielektroniki. Miongoni mwa mambo ambayo yanasisitizwa kusajiliwa ni pamoja na alama za upekee za kibiashara, wanasema milki bunifu. Sasa hiki ni kitu gani na usajili wake unakuwa vipi? Kwa undani zaidi tunaungana na Ramadhani Mvungi akiwa kule Arusha akizungumza na mtaalamu kutoka chuo cha teknolojia cha Monduli, MITEC. Ramadhani Mvungi, habari asubuhi na karibu.
Naam, Faraja, asante sana, tunakushukuru kwa sababu tumeamka salama hapa Arusha. Hali ya hewa kama tunavyofahamu baridi kwa mbali, lakini baadaye huko tunaweza tukakuta hali ya hewa tena ikabadilika ikawa joto. Ndio Arusha tumeizoea hii, lakini ni salama kabisa, hakuna mashaka. Na ni wasaa Morning Trumpet moja kwa moja kutoka hapa tulipo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ama wengi wanapenda kuita Geneva ya Afrika. Niko naye hapa Dr. El Amani Laltaika, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela, lakini vile vile ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, mwanasheria mbobevu huyu katika masuala mbalimbali. Lakini leo hasa tunazungumzia kuhusiana na milki bunifu ama wengine wapenda kuita intellectual property, lakini vile vile tunazungumza kuhusiana na masuala ya utunzi ama wa vitabu ama namna ambavyo Watanzania wanaweza kunufaika kutokana na matumizi sahihi kabisa ya vitabu, kujisomea na mambo ya namna hiyo. Dokta, karibu sana.
Asante, asante sana Ramadhan.
Tuna matumaini yetu kwamba Watanzania watafahamu mengi kuhusiana na masuala ya milki bunifu, namna ambavyo inafanya kazi na hasa nini hasa chimbuko la jambo hili. Karibu sana Morning Trumpet, Azam TV.
Asante sana, ninashukuru sana Ramadhan Mvungi na wasikilizaji wote wa TV yetu tunayoipenda. Nianze kwa kusema mali zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna mali inayoshikika ama mali inayohamishika kama vile madawati, magari na nini, mali isiyohamishika kama ardhi, na milki bunifu, yani intellectual property. Hii ni mali ambayo Waswahili wanasema akili ni mali. Kwa hiyo basi akili yako unapoigeuza inakuwa kitu kinachoshikika, hiyo ndio mali. Unapochora picha, unapoandika kitabu, unapotengeneza dawa mpya, unapotengeneza kitu chochote cha kiteknolojia, ule ubunifu unapoonekana na kuwa commercialized, ndio aina inayoitwa milki bunifu. Zamani Kiswahili kilichokuwa kinatumika ni mali bunifu, wakaona kwamba labda ni translation ya moja kwa moja, kwa hiyo ikawa inaitwa milki bunifu. Kwa hiyo milki bunifu ni ile hali ya kubadilisha mawazo kuwa kitu kinachoshikika.
Aha. Na naona kuna kitabu hapa ambacho tutakijadili baadaye hapa, kimeandikwa ubunifu na kujiongeza kwa maendeleo ya vijana na taifa, na mtunzi ni wewe mwenyewe Dr. El Amani Laltaika. Tutakijadili baadaye tufahamu nini maudhui gani yako ndani ya hiki kitabu. Lakini unapozungumzia masuala ya milki bunifu, kwa mfano kama wewe Dr. Amani Laltaika ndio mbunifu wa hiki kitabu, na kumbe wakala wa usajili wa biashara BRELA walikuja hapa Arusha na kueleza wananchi kwamba hata sio lazima kwamba mtu mwenye PhD labda awe mtunzi au mmiliki, hata mwananchi wa kawaida anaweza akavumbua jambo ambalo lina faida ama linatatua matatizo katika jamii na yeye akaingia katika ubunifu. Hatua gani ambazo mtu zinafaa kuanza kutafutia kitu alichokivumbua umiliki wake hasa?
Asante sana. Kwanza nianze kwa kusema kwamba kundi hili la milki bunifu limegawanyika katika makundi madogo mawili. Kuna industrial property ambapo ni ubunifu katika biashara na teknolojia. Alafu kuna ubunifu katika sanaa. Huu ubunifu katika sanaa unatawaliwa na sheria ya haki miliki ama copyright. Na ule ubunifu wa kibiashara pamoja na kiteknolojia unatawaliwa na sheria tofauti kidogo. Kuna sheria inaitwa patent na sheria ya trademark. Sasa nije kwenye upande huu wa sanaa ambapo kuandika kitabu ni sanaa, kuchora picha ni sanaa, kuimba wimbo ni sanaa, na mbunifu yeyote, ili uwe mbunifu unahitaji kitu kimoja tu, unahitaji mawazo.
Kwa hiyo mtu yeyote mwenye mawazo anaweza kuwa mbunifu. Huhitaji kuwa na PhD, huhitaji kuwa na masters, huhitaji hata kusoma. Unahitaji tu kujua namna ya kubadili yale mawazo yako. Na kwa mfano labda tutarudi baadaye, lakini uandishi wa vitabu ni njia mojawapo ya kuonyesha usanii wako, kuyatoa yale mawazo. Sasa sisi hapa tuko katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tutafikia nchi 8 muda si mrefu, na soko la vitabu vya Kiswahili ni kubwa sana, lakini watu hawaandiki. Lakini pia soko hili liko linalindwa na sheria ambazo ni za haki miliki. Tuna sheria yetu ya haki miliki, tuna chama chetu cha haki miliki cha COSOTA, na tunaelekea kuwa na Umoja wa Afrika Mashariki wa haki miliki na baadaye Umoja wa Afrika. Nchi zote kama Kongo, kama Kenya, kama Somalia ambazo kuna watu wanaongea Kiswahili wanapaswa kupata vitabu vya Kiswahili kutoka Tanzania. Tuko Watanzania milioni 50 na labda Watanzania milioni 1 wanaweza wakawa waandishi wa vitabu mbalimbali. Ni soko kubwa ambalo ni lazima tulitumie, ni lazima tuweke miundombinu rahisi ili watu wasifikiri kuandika vitabu ni kazi ya maprofesa, na wasifikiri kuandika kitabu lazima uliandike li volume likubwa. Hata peji kuanzia 20 ni kitabu.
Yeah, sawa.
Ndio.
Na hasa tukizungumzia swala hili la miliki bunifu ambalo ndio mjadala wetu mkuu kwa leo hapa. BRELA walikuwa wanasema kwamba watu wengi wanalalama baadaye kwamba alikuwa amebuni kitu lakini kimedukuliwa tuseme, na pengine hakijatoa matokeo chanya ambayo labda mbunifu mwenyewe alikuwa ameyakusudia, lakini tayari kimeshatoka nje na watu wameshaanza kutumia katika matumizi mengine.
Ndio.
We ni mtaalamu katika kada hii, Dr. Eliamani Laltaika, hili tatizo hapa nchini Tanzania hasa kwa wabunifu wetu au kwa wananchi wa kawaida, hata wasanii tumesikia wakiwa wanalalamika, liko namna gani na sheria iko vipi na inawabana vipi hawa wadukuzi wa kazi za watu kabla hazijaachiwa rasmi?
Asante sana. Tatizo liko kwamba sheria inakulinda pale ambapo tayari umeshatengeneza kitu. Sera za ubunifu duniani kote zinakulinda kabla hata hujabuni. Kwa hiyo wanachokosea wasanii wetu, wabunifu wetu ni kwamba anataka akishatengeneza kitu ndio watu wamlinde. Kumbe alitakiwa kabla ya hapo atafute ushauri wa kitaalam, atafute mwanasheria wa milki bunifu au mtu wa uchumi, aongee naye, amwambie nina wazo 1 2 3, nafanyeje? Akamwambia kwanza usionyeshe, maana siri ile kuficha ficha unachokitengeneza ni mojawapo kati ya mipango ya kuendeleza ubunifu. Sio leo unatengeneza hujafikia mwisho unaonyesha watu, hey, unaona nimetengeneza hii prototype. Hapana. Kwa hiyo nenda taratibu, usiende kwenye maonyesho 8 8 7 7 ukaanza kuweka mezani pale, maana sheria inasema kitu chochote ambacho tayari kimeshawekwa mbele ya kadamnasi hadhara hakiwezi kulindwa kisheria.
Hadhara.
Kwa hiyo lazima ufuate, ziko policy ambazo sera za kila taasisi kuonyesha kwamba unapobuni uanzie hatua gani, na ziko hatua tatu. Kuna hatua ya kabla hujabuni, kuna hatua ya pale katika mchakato wa kutengeneza unachotaka kukitoa, na pale unapoanza kukiweka nje commercialization, ambapo je, ni nani apate leseni, ni nani ana ruhusa ya kuitumia, na wewe je umesha jiandikisha katika BRELA, COSOTA kama inavyotakiwa.
Naam. Na tukija hasa katika ubunifu, kwa sababu wewe mwenyewe umejiongeza ama umejipambanua na kuandika kitabu ambacho kwa taaluma yako ya wanasheria umekaa kwenye chuo cha sayansi na teknolojia cha Nelson Mandela, ningetegemea ungetengeneza pengine kitu chenye kurasa nyingi kabisa ambazo kama wasomi wengi ambavyo huwa wanapenda kujisomea na kupata vitu ambavyo vingi, lakini umetengeneza kakitu kadogo sana ambako pengine mtu anaweza asielewe ndani mwake kuna nini. Ameandika ubunifu na kujiongeza kwa maendeleo ya vijana na taifa. Nini hasa maana yake, Dr. Eliamani Laltaika?
Asante sana ndugu Mvungi, na sio tu kwa size lakini pia kwa istilahi iliyotumika. Mtazamaji ataona neno kujiongeza sio neno rasmi, ni neno ambalo limeanza kujitokeza hivi karibuni. Sidhani kama kwenye kamusi ya Kiswahili tuna maana hii tunayoizungumzia, lakini ni lugha ya vijana. Nia hasa ya mimi kuandika kitabu hiki ni kuwafikia vijana. Mlikubwa mara 3, 4, 5 ya hii.
Yenye kurasa 500.
Lakini pia kingekuwa bei ghali sana. Kwa hiyo nimewalenga wao kurasa 80 tu, unaweza ukasoma kwenye basi ukiwa kwenye daladala kwa siku moja ukamaliza. Haswa nataka vijana waone dunia hii inakoelekea, tunakoelekea tunaenda wapi. Na katika kujiongeza kwenye content nitaeleza kwamba nimetumia mfano unaoitwa C3 mara 3, kwamba ili ufanikiwe katika nyumba yako ya mafanikio unahitaji C3 tu. Badala ya kuhangaika kupata A, kuibia mitihani, kufanya nini, tafuta C3 kwenye msingi, C3 katika kujenga mpaka lenta, C3 katika kuweka paa, nyumba yako inakuwa imekamilika. C katika msingi, C ya kwanza inaitwa character. Tabia yako ikoje? Tabia ya kujituma, tabia ya uaminifu. Itafika mahali kila mtu ana degree, kila mtu ana masters. Kwa hiyo watu watakwenda mbali zaidi kuangalia tabia ya huyu mtu ikoje. Kwa hiyo tabia yako ndiyo muhimu zaidi kuliko kupata A. Lakini pia tukaona kuna C nyingine hapo hapo katika level hiyo ambayo C hii inaitwa ni cost, kwamba lipa gharama. Kijana, usitamani kwamba uanze kuendesha gari kubwa, uanze kuwa mwanasheria maarufu wakati ulipi gharama hizo za kuwa unachotaka. Ukiona mtu anashinda marathon kule Ulaya amefanya nini, ni mtu ambaye kila siku anakimbia. Na zamani walikuwa wanasema kwamba mtu ambaye kusoma aliitwa amekimbia umande. Ule usemi ni mzuri sana kwamba usipo
Basi kuna njia mbadala ya kukusaidia na C ya tatu ni ipi sasa?
Na C ya tatu ni consistency. Inafanana kidogo na cost, lakini ni ile hali kwamba una msimamo. Umeamua wewe utasoma, basi soma. Sio leo uko hapa, leo uko hapa na nini na nini. Kwa baada hapo zinaendelea C nyingine mpaka kule kwenye paa, unaona maisha ni C.
Na nilipitia pitia kidogo hapa nikaona kuna namna ambavyo unawaambia vijana hasa wa Kitanzania ambao wamekuwa wakipata shida kidogo katika kutafuta kazi katika masoko mbalimbali, hasa hata katika ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, namna ambavyo wanashindwa katika interview zile nini zile tuna interview zile wakati wa kutafuta kazi. Unataka kuambia nini hasa vijana wa Tanzania hasa katika swala la ubunifu na wakati wanapoenda kutafuta kazi za kuajiriwa katika maeneo mbalimbali?
Asante sana. Hiyo nimeitaja katika C zingine zinazoendelea. Mojawapo nimetaja C inayoitwa confidence. Jiamini. Hapa katika makao makuu yetu ya Afrika Mashariki zinaendelea interview nyingi sana ambazo nimepata bahati ya kuitwa kwenye kadhaa kama observer. Nasimama pale naangalia vijana wetu, anakuja kijana wa Kitanzania amesoma vizuri, tumemfundisha vizuri chuo kikuu kule, ana degree yake, lakini anakosa kujiamini. Hatofautishi kwamba hapa nipo kwenye
Hatma ya maisha yangu.
hatofautishi kwamba niko mahakamani au niko kwenye interview.
Okay. Sawa.
Yaani utafikiri labda anashtakiwa, kumbe hapa ni kujieleza unachojua. Lakini si nyingine niliyoeleza ya kuwasaidia vijana wana hiyo inaitwa composure. Composure maana yake ni nini? Ni ile hali ya kukaa, kutulia. Vijana wana lugha yao sio nzuri sana, lakini wanasema usio na mawenge.
Usiwe na mawenge.
Yaani ukiulizwa swali kama hujasikia, uliza, naomba tafadhali urudie. Sio unaanza kuongea kama vile umetiwa funguo mpaka watu pale wanasema no, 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 huyu mtu hatuwezi tukamwamini. Na pia ni ile composure, ni ile hali ya kubakia katika hali swafi hata katika mikiki mikiki. Ni sawa na mtu anaendesha semi trailer, sio ukitukanwa tu unaachia steering. Hapana, unatakiwa uko vizuri, umetulia. Kwa hiyo 21st century employment itatafuta watu wenye hizo soft skills, yenye watu wenye vionjo hivyo, sio mavyeti mengi yenye A nyingi, ni zile C ambazo zinakufanya wewe uweze kufanya kazi isiyoweza kufanywa na mashine. Mashine haiwezi kusmile, mashine haiwezi ikajiongeza ikafanya vitu tofauti. Ndivyo tunavyoenda mbali zaidi ya robotics.
Katika karne ya 21.
Ndio.
Na mtazamaji wa Morning Trumpet ya Azam TV, mimi ni Ramadhani Mvungi, tukiwa tunajadiliana hapa na mwanasheria nguli kabisa katika masuala mbalimbali ya kada ya sheria hapa nchini Tanzania, Dr. El Amani Laltaika, mhadhiri huyu lakini pia wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Yeye anatueleza mengi kuhusiana na swala kwanza la vijana kujiamini. Anasema katika karne hii ya 21 ni vizuri zaidi vijana kujiongeza zaidi na Kuto kutegemea tu kile kwamba cheti chako kinazungumza alama za namna gani, lakini ni lazima kichwani ujiongeze zaidi. Lakini vile vile tunazungumza kuhusiana na swala la miliki bunifu, namna ambavyo wananchi wanaweza kutunga ama kubuni vitu vyao na kuviwekea ulinzi kabla havijaweza kuchukuliwa na kutumiwa na watu wengine na kwa namna zingine tofauti na malengo. Kwa hivyo tunaendelea kupata mawili matatu, uelewe Mtanzania, mtazamaji unayetufuatilia kwamba nini hasa maana ya milki bunifu. Kama una jambo lako umebuni, basi litafutie ulinzi kwa haraka kabla halijachukuliwa na watu, na kutumiwa na watu wengine. Lakini pia kiko kitabu hiki hapa ambacho amekibuni Dr. Eliamani Laltaika, kinasema ubunifu na kujiongeza kwa maendeleo ya vijana na taifa kwa ujumla. Naam, turejee katika mjadala wetu wa awali wa masuala ya ubunifu. Huko katika kada ya sheria pengine umepitapita, umeona watu wanapopata matatizo haya ya kazi zao kuchukuliwa kinyume na matakwa yao, umekuwa ukiwashauri nini Dr. Eliamani?
Asante sana. Watu wanaokuja kwangu, kwanza nimekuwa nikiwashauri kwamba kama ni taasisi ijiwekee mipango, sera yake. Kwa mfano, mfanyakazi akibuni, je, huu ubunifu ni wa kwake ama ni wa kampuni? Hilo lielezwe na mtu asaini kabla, lakini pia kuwepo na kusaini secrecy, kwamba confidentiality agreement, kwamba mimi Ramadhani Mvungi ninakubali kwamba sintatoa siri na ninapobuni kitu chochote nitamshirikisha msimamizi wangu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vinafanyika, wanasheria wenzangu wanajua, wanawasaidia kampuni kuwa na sera kama hizo. Lakini cha pili, kama ni mtu binafsi, kwanza anafanya ile audit, anaeleza vitu vyote anavyotaka kuvibuni, alafu mtaalam anaweza akavigawa kwamba kwa mfano kitu kubuni design unapata design law, kubuni teknolojia unapata patent, kubuni shairi, kubuni kitu cha kisanii, hiyo unajiandikisha tu COSOTA, hakuna haja ya kuomba. Kubuni biashara mpya, alama mpya ya biashara. Na nieleze tu kwamba alama ndizo zinazoendesha ulimwengu. Unakuta mtu analipia mamilioni ya hela kutumia tu jina la hoteli fulani. Unakuta majina makubwa kama Hilton nini, wale sasa hivi hawafanyi biashara ya hoteli. Unakuta alama kama ile ya Nike, wale ni watu ambao kutokana na intellectual property yao, milki bunifu yao, sasa wao wanakaa kwenye meza, wanatumia laptop. Wewe katengeneze viatu uuze mwenyewe, uwalipe karibu 40% za pesa zako kwa vile unatumia alama yao. Kwa Wanatanzania sisi tunaweza tukabuni alama zetu zikawa za kimataifa tukazilicense. Lakini pia vyuo vyetu, vyuo vikuu vinaweza vikatengeneza teknolojia tuka license nje ya nchi tukapata pesa. Na pia mtu binafsi, Tanzania imekuwa na wabunifu wengi sana. Hili nilitaka niliseme mwanzoni, lakini Tanzania ndio chimbuko hasa la ubunifu duniani. Mwanadamu wa kwanza kabisa kubuni kitu alitokea wilaya yangu ya Ngorongoro kule.
Kweli, hebu tufafanulie Dokta, hili ni jipi ambalo sijawahi kulisikia.
Asante sana. Wanahistoria wanafahamu kwamba kule Olduvai Gorge, wenyeji wanaitwa Oldupai, ndipo ambapo mwanadamu wa kwanza kabisa anaitwa Homo habilis alichoka kunyararua wale wanyama kwa mikono, akachukua kama jiwe akalichonga akatengeneza kisu. Kwa hiyo mpaka leo ukienda Oldupai utakuta kile mfano wa kisu ambayo umetengenezwa Tanzania. Kwa baadaye watu wametengeneza majambia, wametengeneza silaha nyingine zimetokana na ile akili ya kwanza ya yule Homo habilis ambaye ametokea Tanzania.
Homo habilis,
Kwa hiyo kimsingi wa Tanzania tunajivunia kwamba ni krado ya dunia ya ubunifu.
humankind, yeah.
Kwa hiyo hilo ni la msingi kabisa. Lakini baada hapo tumekuwa na wabunifu wengi. Kwa mfano katika sanaa ya uandishi wa vitabu tumemproduce mtu ambaye anafahamika duniani kabisa kama ndio Shakespeare wa Afrika. Huyu sio mwingine ni Shaban Robert, ambaye alikuwa akiandika vitu ambavyo kwa sasa vinatumika na wanafunzi wa PhD.
Kwa hiyo yeye kitabu chake yeye aliandika, alikuwa na elimu ndogo tu, lakini sasa watu wanatumia ile kama kuandika PhD. Na baadaye tumekuwa na waimbaji wa kimataifa kabisa, wanamuziki wa aina mbalimbali ambao wametokea Tanzania. Kwa katika hali ya kiubunifu, na vyuo vikuu vyetu vimeendelea kutoa wanafunzi wenye ubora wa kimataifa kabisa. Ukienda huko nje unakuta mashirika ya Umoja wa Mataifa, FAO, nini vina kuwa na wataalamu ambao wametoka Tanzania.
Na wataalamu. Na kwa mfano Dr. Eliamani Laltaika, kwa mfano mimi ni Mtanzania, nataka nimebuni kitu changu, nataka kiende nje ya mipaka ya Tanzania. Nafanya nini wakati nafahamu mfano kama BRELA inafanya kazi kwa Tanzania peke yake?
Asante sana. Mfumo wa kulinda milki bunifu duniani umegawanyika katika level. Kule Geneva kuna makao makuu ya Umoja wa Mataifa, shirika la Umoja wa Mataifa la milki bunifu linaitwa WIPO. Lakini pia Afrika kuna mashirika mawili, kuna moja kwa ajili ya English speaking, nchi zinazoongea Kiingereza liko Zimbabwe, na kuna ambalo la nchi zinazoongelea kwa Kifaransa, na Tanzania tunayo ya kwetu BRELA. Kwa ukitaka ubunifu wako ulindwe katika nchi kadhaa za Afrika, una lodge application yako kule Aripo, kule Zimbabwe. Ukitaka dunia nzima ukachagua nchi fulani fulani, unakwenda Geneva. Kwa hiyo inawezekana kabisa, na kwa sasa ambapo dunia ni kijiji, kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Ni kwamba tu lazima kwa kweli ukiulizwa kwa mfano patent napataje ya kimiliki, kuna vitu vinne vinavyotakiwa kisheria. Cha kwanza, unachokitengeneza lazima kiwe kipya. Sio kipya kwamba kimeshuka kwenye sayari tofauti, hapana, lakini walau ni njia mpya ya kutumia. Kwa mfano kama ni kalamu unayo, basi kalamu ile iweze labda kuwa na sehemu unaweza ukaiona kalenda, ukatumia rangi kadhaa kadhaa, ile kalamu imeongezwa thamani.
Imeongeza thamani kwa namna fulani.
Ndio. Lakini la pili ni kwamba ni inventive step, yani sio cha kawaida sana. Kwa hiyo sio unatengeneza kitu mtu anasema, hii mbona hata wale wa China wa darasa la 4 wanaweza. Kwa hiyo jiongeze, nenda mbali zaidi. Lakini pia hicho kitu kiwe kina matumizi, industrial application. Sio unaulizwa hii umetengeneza nini? Hii ya kuremba pale sebleni. Hapana, lazima iwe inatumika.
Imeleta suluhisho gani katika jamii?
Suluhisho la kiteknolojia au la kijamii.
Sawa.
Na mwisho isiwe imekatazwa na sheria. Sheria inasema kwa mfano, kubuni namna ya kumtibu mtu hamna haki miliki, ni mali ya watu wote. Ukibuni kwamba ili huyu mtu apone macho, nitaweza nikamtengenezea rangi hizi na hizi nikamwonyesha atapona, hauwezi kuchukua milki bunifu. Ukibuni namna ya kukalculate hesabati, hiyo ni mali ya dunia nzima. Labda watakuitia tu mvungi theory kama Pythagoras theory, lakini hakuna haki miliki.
Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Na kwenye kitabu chako hiki umegusia kidogo kuhusiana na masuala ya miliki bunifu ama
Ndio. Ni kila nimetaja aina nne za ubunifu na kila aina nikamtaja kijana wa mfano na pia nikataja ni sheria zipi zinazolinda. Kwa mfano msikilizaji wangu au mtazamaji akienda ukurasa labda ukurasa wa 14 atakutana na mbunifu huyu ambao kuna picha yake, kuna jina lake, anaitwa Askwar Hilonga. Huyu bwana amebuni filter ya kuchuja maji kuondoa shida kabisa za maji.
Okay.
Kwa hiyo nimemtaja huyu bwana.
Naona mbunifu wa teknolojia ya nano filter.
Ndio, na nimeeleza kuna aina nne za ubunifu. Ubunifu wa kiteknolojia, ubunifu wa kijamii, ubunifu wa kibiashara na ubunifu wa kisanii.
Sasa kwa mfano Dr. Eliamani, huyu bwana Hilonga yeye amebuni teknolojia ya kutibu maji. Teknolojia ya kutibu maji kwa maana kwamba maji ambayo ni yaliyokuwa yanaonekana kama maji machafu ama maji taka yanabadilishwa na kuwa kabisa maji ambayo yanafaa kwa matumizi kabisa ya binadamu, matumizi salama.
Ndio.
Yeye huyu anaingia katika ubunifu wa namna gani?
Huyu bwana kwa mwanzo hapa anaingia kama mbunifu wa kisayansi na kiteknolojia, kwamba ameleta teknolojia mpya ya kutumia mchanga ule na vitu kama vile. Sasa ila ukija sasa kumpa haki miliki, anapata haki miliki mbalimbali. Kwa mfano huo mtambo unalindwa kwa patent, Lakini pia anaweza akapata haki ya kibiashara trademark kwa neno lile nano filter. Haiwezekani ukakuta mtu kona ya Nairobi kule na yeye ana mtambo wake unaitwa nano filter. Yule bwana Hilonga atamshtaki.
Au hata Dar es Salaam Manzese hivi akakuta mtu.
Manzese ukakuta mtu ameandika, hapana, huyo tutampeleka mahakamani, atajibu kwamba ameiba haki miliki ya mtu. Kwa hiyo jina linalindwa, lakini michoro yake yote ile itakuwa inalindwa kwa sheria ya sanaa. Kwa hiyo ukisha kuwa mbunifu, baadaye unapata haki miliki mbalimbali, lakini tunamcharacterize yeye ni mbunifu wa kiteknolojia.
Aha, okay.
Ndio.
Na mwingine hapa nilikuwa naona teknolojia ya
Mwingine yuko ukurasa wa 11 ni mwanamama huyu ambaye nadhani ulishawahi kumcover.
Ndio Glory Silayo.
Huyu Glory Silayo ni mwanamama yuko eneo la Clock Tower hapa hapa Arusha, ambaye yeye kwa kweli ni mbunifu wa kisanii.
Ndio. Sawa. Aha.
Ameweza kuokota chupa zile zilizotupwa mahali, akazipamba vizuri, akazisukia nyuzi na akaziuza. Kwa hiyo ni designing, lakini pia yeye ni designer, anaweza akadesign table mats, akadesign vitu mbalimbali na analindwa na sheria yetu. Kuna watu wameanza kucopy copy designs zake, kwa kweli wanatakiwa wajionye kwamba katika Tanzania ya viwanda aliyoisema Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, ni lazima basi sasa tulinde milki bunifu.
Miliki bunifu. Na tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu kwa hapa sisi Arusha, ili tuachie na wenzetu wa Dar es Salaam waweze kuhitimisha. Daktari Eliamani, tumezungumza mengi, tunatumaini kwamba umewaeleza Watanzania mengi kuhusiana na masuala haya ya miliki bunifu. Neno lako kwa wabunifu lakini na kwa Watanzania hasa kuelekea uchumi wa viwanda ambao Rais Magufuli anahanikiza kila wakati, kwa dakika moja.
Asante sana. Kwa dakika moja ni kwamba kila mtu ajielimishe, jielimishe kadri uwezavyo ili kufaidi uchumi wa viwanda. Cha kwanza, pata nakala ya kitabu hiki, ni shilingi 10,000 tu. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba ambazo tutazitoa. Kila kijana Tanzania asome kitabu hiki cha ubunifu na kujiongeza.
Sawa, tunakushukuru sana. Naam, ni wasaa wa Morning Trumpet kupitia Azam TV hapa Arusha. Mimi ni Ramadhani Mvungi, tumezungumzia kuhusiana na masuala ya miliki bunifu. Nilikuwa naye hapa wakili msomi Dr. Eliamani Laltaika akitueleza mengi kuhusiana na masuala ya miliki bunifu. Kwenu Dar es Salaam muweze kuhitimisha kipindi cha Morning Trumpet. Asante sana.
Asante Ramadhan Mvungi na Milki Bunifu kutoka huko Arusha. Live Entertainment ndio kwa sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet hapa na Beit Omara. Mimi ni Faraji Sandigene kuaga kwa sasa. Hii ni Morning Trumpet.